Hizo hela kama alizichukulia mkononi zitatokea mahali popote ambapo pako wazi.
Kwa sababu sasa hivi uchumi unaenda vizuri sana, na bahati nzuri tuna pesa nyingi tunazo. Nimepanga kwa mfano,
Mimi nachukia wezi, na kwa kweli wezi watakoma tu. Awe mwizi wa Tanzania, awe mwizi wa Ulaya, awe anatoka West, East, South, mwizi ni mwizi tu, lazima waule wachuya. Kwa hiyo tutaendelea kubana mianya yote ambayo wenzetu wamekuwa wakiitumia na kulifanya taifa hili kuwa taifa la usindikizaji na kuwa taifa la maskini. Nimeeleza mengi ndugu zangu kwa jinsi tunavyodhulumiwa, saa nyingine kwa kutumia baadhi ya watendaji wetu wachache ambao sio waaminifu walioko ndani ya serikali, kwa kusaini mikataba ya ajabu ambayo hata mababu zetu waliokufa miaka 500 iliyopita wasingeweza kusaini mikataba ya namna hiyo.
hakuna cha mtu aliye maarufu, hakuna mwanasiasa, hakuna askari, hakuna waziri au mtoto wa fulani ambaye akijihusisha aachwe. Hata angekuwa mke wangu Janet hapa akijihusisha, we shika tu peleka, kwa sababu madhara ya madawa ya kulevya kwa taifa letu sasa hivi yamefikia mahali pabaya. Haiwezekani watu wanakuwa wanauza kama njugu.
Ninapowaeleza uchumi wetu ni mzuri, ni mzuri kweli. Kuwa uchumi mzuri haina maana ya kuwa na mahela umeyajaza chumbani. Uchumi ni pamoja na kuwa hela ngumu kuipata. Kizuri hakipatikani ovyo ovyo, ni lazima utoe jasho.
Kuanzia leo iwe ni marufuku na wakalisimamie hili. Michango, sitaki kusikia mwananchi yoyote mahali popote akilalamika kwamba mtoto wake amerudishwa shule kwa sababu ya michango. Na walimu wote mahali pote walipo wasishike mchango wote wa mwanafunzi, uwe wa maabara, uwe wa madawati, uwe wa nani, wasishike mchango kutoka kwa mwanafunzi. Michango kama ipo, kama kuna mzazi atakuwa na interest ya kuchangia, atapeleka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi yule kama anataka kutengeneza madawati, atatengeneza madawati, ataipeleka kwenye shule inayohusika. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango wa dawati. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango wa chakula. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango.
Wapo watumishi ambao wamebadilisha umri wao wa kuishi, wamebadilisha miaka yao. Unakuta ni mzee kabisa, lakini yeye hati hasitaafu. Huyo naye hana utofauti sana na hewa, kwa sababu ameshamaliza muda wake, hataki kutoka kazini, awaachie wengine nao waje wafanye kazi. Anaendelea kukaa pale kubadilisha miaka. Mimi hapa nilipo nilikuwa nimebakiza miaka miwili tu kustaafu, lakini hebu kaangalieni kwenye maofisi yenu, wako watu ambao ni wazee kuliko mimi bado wanafanya kazi, tena ndio wanasema ndio wakati umefika. Hao nao dawa yao tunaichunguza.
Ripoti litakapokuja ya yale magari ya ovyo yale ambayo ni ya wizi, na mimi nafahamu mpaka hata mletaji nafahamu na alichokuwa nataka kufanya, I have all the information, ila nataka mzilete ninyi information ili nijue kama tunaenda direction moja au wengine wana direction nyingine.
Yale magari yaliyokaa miaka 10 mle ndani, wakati sheria inasema gari likishakaa siku 21 linaweza likapigwa mnada, na ninyi huwa mnakaa mnada mnautengeneza ili kusudi magari hayo myanunue ninyi kwa watu wenu mnaowajua. Nataka hii iishe. Nataka magari yaliyokaa muda mrefu myatoe, mya expose, yajulikane, hata kama ni kuwagawia wafanyakazi bure badala ya kukaa. Lakini fedha za road fund wewe unazikumbuka?
Hapana Mheshimiwa Rais, hela za Road Fund labda aje mweka hazina, kwa sababu ndio mimi ni mkurugenzi, lakini mimi na idara nyingi sana Mheshimiwa Rais, siwezi nikaweka kila kitu kichwani.
Wewe si ni mkurugenzi? Huwezi ukanijibu hivyo mimi, umenielewa?
Ndio Mheshimiwa Rais,
Nataka uniambie fedha za road fund ni kiasi gani?
sizikumbuki kiasi gani, lakini zililetwa. Naogopa kusema uongo.
Nasema uongo Nkoi? Kwa hiyo nataka kuwaeleza tuko vizuri, na ndio maana hata hii treni sasa hivi tumeanza kuijenga ya umeme, sio ya kuendeshwa na diesel. Tunatengeneza ya umeme na tumeanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa fedha za ndani za Watanzania trilioni 7. Hata kama itachukua miaka 10, nataka niwaambie Mwanza itafika, na spidi yake ni zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo koikesha twaye na ulisatora ulisatolera ule Morogoro. Tunataka Tanzania mpya, hilo ndio lengo langu, na ndio maana hata nilipofika hapa sikusema CCM oye, kwa sababu yapo yaliyokuwemo CCM yalikuwa majizi sana kuliko hata ya Chadema.
Serikali mmetufanyia jambo kubwa sana chini ya uongozi wa rais wetu, tunawashukuruni sana na tuendelee nalo kuwapunguzia Watanzania hofu. Mheshimiwa Ali Keissy
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuchangia hoja kumpongeza rais.
atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Msukuma.
Kusema kweli Mheshimiwa Spika, hakuna Mtanzania hata umoja hakuwa na hofu, tuseme ukweli. Ni rais pekee alikuwa jasiri. Tukisikia Italia 2000 wamekufa, Spain 3000, wote tulikuwa na shock. Rais peke yake uamuzi wake katika nchi yetu. Tusidanganyane na tusiwe wanafiki. Sisi wote tulikuwa katika hofu kubwa. Rais peke yake ndio jasiri aliweka katika nchi katika mpango kuwa sawa sawa, hii tutulie. Ukisikia Italia 2000, kulikuanzia dini kule kule Italia na Saudi Arabia wamefunga misikiti na makanisa. Wote tulikuwa tunatetemeka. Jasiri ni Magufuli peke yake katika nchi hii. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi napata taabu sana. Mimi sehemu mbalimbali wanasema baada ya Magufuli nani katika nchi yenu? Leteni azimio la kumwongeza muda, akitaka asitake. Maana mheshimiwa alipotufikisha hapa, mheshimiwa, ni pazuri. Labda nyinyi msumbuliwi usumbuliwi. Dunia nzima ni mfano umeutoa ndio rais peke yake katika dunia. Kuna nchi zingine wanapigwa, watu wamepigwa kwa ajili ya korona, wameuawa wote, mmesikia, mmeona kwenye matelevisheni, kwenye YouTube mmeona. Wanafuata mpaka makanisani, mpaka misikitini, wanapigwa tu viboko, wamekufa kwa njaa watu. Rais wetu msimamo wake huu Mwenyezi Mungu amempa msimamo wa hali ya juu, lazima tumpongeze kwa hali ya juu. Mimi nashangaa kuna watu wengine wanafiki, wanafiki, unafiki tunao. Katiba mheshimiwa, katiba sio msahafu, sio msahafu. Katiba unabadilishwa wakati wote, katiba inabadilishwa, na anakuwa sio rais wa kwanza kuongezewa muda. Yalazimishwe, alazimishwe, akitaka asitaka alazimishwe. Tutakwenda kubaya baada ya rais. Haiwezekani kumwachia nafasi asema anakataa, tunasema anakataa, amekataa, amekataa kwa vipi? Alazimishwe tu.
Mheshimiwa Keissy, ngoja twende uchaguzi mkuu, turudi, na mimi naamini sote tunarudi. Inshallah Mwenyezi Mungu hilo ulishike uwe nalo moyoni. Tukarudi hapa salama, azimio hilo utakuja kulileta wewe hapa mzee Keissy, Na litapita kwa kishindo, atake asitake, tutaongeza muda. Endelea mheshimiwa.
Naunga mkono Mheshimiwa Spika, nimekubali. Naunga mkono hoja yako moja kwa moja. Mheshimiwa, kitendo alichofanya cha corona tu hichi, dunia nzima hakuna, kila mtu anamsupport. Napata shida, labda nyinyi hamna marafiki duniani huko na nchi zingine zingine, lakini mimi kila siku napigiwa simu, nani baada ya Magufuli? Sina jibu. Mimi jibu yangu naambia naongeza muda. Ataongeza muda akitaka asitaki. Tutapiga kura ya maoni. Leo nimemshika dada yangu tena wakafu. Hakuna ile chungu na kwa ukweli kama Mheshimiwa Lolida hapa. Ndio mchangiaji wa kwanza. Amechangia vizuri. Amekuja baba paroko. Tunamwamini sana. Tena ni mpinzani. Sasa kumebaki nani wa kusema sema hapa? Hakuna. Lolida kamaliza, baba paroko kamaliza. Serikali kaja kuwachinja. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nakupongeza. Nampongeza dada Esther aleta mswada wa kumpongeza rais. Lakini sasa ndugu yangu Mheshimiwa Spika, inafuata nini hapo? Tutakuwa tunapongeza, tunampongeza, tunapongeza. Baada ya miaka hii tunapongeza, tunapongeza kitu gani? Aendelee tu. Huyu mheshimiwa sio msahafu. Katiba sio msahafu. Tupige hata kura, wakati wa kura kupiga hiyo Oktoba tupige na kura ya kumtaka, tupige kura ya kutaka na rais aongeze muda. Haitaki gharama mara mbili. Sema kuna gharama kwa kuunda maoni. Maoni mtu anadumkiza na kura kumtaka rais au kutaka rais kuongeza muda, kutotaka rais kuongeza muda. Rais atuletee kusema kwamba mimi hapana sitaki. Tunamlazimisha. Tuna viongozi wanataka kumlazimisha kwa nguvu akitaka sitaki.
Mheshimiwa Kessy, nikuhakikishie bunge hili ndio lina mamlaka ya kutengua hicho kipengele, bunge hili.
Kwa hiyo
Kwa hiyo liko ndani ya uwezo wetu.
nakuomba Mheshimiwa Spika, azimio lije tutengue hicho kipengele haraka iwezekanavyo. Mimi mchango wangu ndio. Haiwezekani janga kama hili la dunia nzima inatetemeka nzima, dunia nzima inatetemeka, dunia nzima. Rais wetu amekuwa na msimamo hali ya juu. Haiwezekani, haijatokea. Haijatokea, tusiwe nafiki. Haijatokea. Nchi zingine ukiangalia watu wameuawa kwa corona hii. Watu wanapigwa kwa corona hii, wamekufa njaa kwa corona hii. Lakini rais wetu alikuwa na msimamo wa ajabu kabisa. Haiwezekani, Mwenyezi Mungu amemuongoza kwa hali ya juu kabisa. Kwa nini tusimuombe? Yamekuwa nani asiombwe akaongezwa muda? Asitusikie sisi wananchi wake kwa vipi? Kwa hiyo tunamuomba lazima aongezewe muda akitaka asitake. Sisi ndio tunamuomba. Hatukubali, hamna mjadala mwingine. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Kessy. Ubarikiwe sana, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Joseph Msukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Livingstone Lusinde.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Naunga mkono azimio la Mheshimiwa Esther la kumpongeza